Bongo Trendy TV.
Kimaisha tunasema unapoianza safari kunakuwa na changamoto nyingi, milima, mabonde, vitu vya kukwamisha, unaweza ukakata tamaa, lakini unapofikia stage unasema nimefikisha hatua fulani au nimepiga hatua fulani, alafu ukiangalia hatua uliyoipiga imekuja na mafanikio mengi, ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza, lakini jambo la kujivunia kwa sababu sio kila mtu anafanikiwa kwa namna hiyo. Maelezo yangu yanaendana na kusema mnamo tarehe 6 Januari 2021 DSTV Maisha Magic Bongo tulizindua tamthilia mbalimbali, lakini kwa siku ya leo tunaizungumzia tamthilia ya Jua Kali ambayo inaruka kupitia Maisha Magic Bongo na kwa mara ya kwanza ilianza kuruka tarehe 6 Januari 2021. Tamthilia hii inaongozwa na mwanadada Lea Lamata au Lamata Mwenda Nseke, ambaye kiukweli ni moja kati ya wanadada ambao wamefanya vizuri sana kwenye tamthilia au tasnia za filamu Tanzania. Kama tunakumbuka, alianza na tamthilia ya Kapuni, wengi wetu tunaifahamu. DSTV Maisha Magic Bongo kufahamu na kutambua uwezo wake, tukampa kazi nyingine, akaja na Jua Kali, tamthilia ambayo ina story ya kusisimua, ina visa vya kutosha, lakini kikubwa ina wasanii ambao wana commitment kubwa na uwezo mkubwa kuweza kudeliver kile ambacho director wao, producer wao walikuwa wanahitaji wafanye. Ndiyo sababu leo tarehe 6 Januari 2022 tunasherehekea kazi nzuri ya Jua Kali, tunasherehekea kutimiza mwaka mmoja kuwepo ndani ya Maisha Magic Bongo DSTV, tunasherehekea uwezo wao mkubwa uliofanya Tanzania nzima wawatambue na waangalie kwa jicho la tofauti. Lakini kingine ambacho ni kikubwa zaidi, tunasherehekea kupata kwa tuzo nyingi zaidi ambapo, asante sana, ambapo hakuna tamthilia yeyote Tanzania kwa kipindi cha mwaka mmoja wameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba makofi mengine mengi sana kwa ajili ya Jua Kali. Hizi ni raha na burudani na hamasa kubwa kwa sisi DSTV Maisha Magic Bongo, lakini ni hamasa kubwa zaidi kwa Lamata kwa sababu yeye ndo ameshikilia usukani, lakini pia ni hamasa kubwa kwa wasanii husika ambao wanaongoza hizi kazi, wanacheza mule ndani kila siku ya Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Tunakuwa tunakaa kwenye simu zetu kutaka kuangalia nini kitajiri ndani ya Jua Kali kwa siku hiyo. Kwa hiyo naomba niseme tunawapongeza sana Jua Kali, tunafurahi sana kuwa na nyinyi ndani ya DSTV. Mnatufanya tutembee kifua mbele inapokuja kwenye ile slogan yetu ya vya nyumbani kuanzia DSTV.
Wazima jamani.
Wazima.
Kwa kweli leo ni siku nzuri sana kwetu, timu Jua Kali nzima, Lamata Village Entertainment. Mimi kama director, kikubwa ambacho naweza nikasema, nataka kutoa shukrani kwa mashabiki zangu wote waliokuwa wanaangalia Jua Kali mpaka sasa na wanaendelea kuangalia Jua Kali. Pia napenda kuishukuru Maisha Magic Bongo, DSTV Tanzania kwa hii platform walionipa, kwa kunipa nafasi kuendeleza Jua Kali ndani ya DSTV. Nawapenda sana na sio nisemaje, niko excited. Yani mwaka mmoja nashukuru tumepata tuzo 13, ni kitu kikubwa kwetu ambacho hatujawahi kutegemea, ila tulichokifanya tunatamani na watu wengine wafanye ili industry yetu ikue. Zaidi ya hapo nachosema asanteni. Nimejitahidi sana.
Asante sana Shumbana. Timu Jua Kali mpo? Yaani kwanza nawapongeza sana. Naombeni wote.
Tuwapigie makofi timu Jua Kali. Asanteni sana. Yaani kwa kweli mimi naendelea kurudia nilichokiona Mbeya siku ile mkipata katika zile tuzo za filamu kwa series bora, kwa kweli mlitupa moyo mkubwa sana sana sana, na mlitupa faraja na sifa kubwa sana kuhusu show ya Jua Kali. Kwa kweli naombeni mjipongeze tena kwa hilo. Nafikiri mnakumbuka show yenu kwa sasa imekaa mwaka mmoja kwenye platform yetu ya DSTV. Mlianza Januari mwaka 2021 na sasa hivi mmetimiza mwaka mmoja, ndio maana tuko hapa tukiwasherekea. Lakini sio tu kusema kwamba mmetimiza mwaka mmoja, wengi wana miaka 5, 10, series zinaendelea mpaka zingine zinakatwa, zinapotea, watu wanazisahau. Lakini leo tunasherekea mwaka wenu mmoja wenye mafanikio makubwa. Nawapongeza sana kwa hilo. Na watu wa Jua Kali, kwa nini mmepata hizi awards? Ni kutokana na jinsi ambavyo mmekuwa mahiri na mnatekeleza vitu vyenu vizuri mnavyovipanga. Huu unatokana na uongozi mzuri, lakini pia sio uongozi peke yake. Uongozi unaweza ukawa mzuri, lakini wahusika wakawa hawana ushirikiano. Lakini kilichofanyika Jua Kali inaonyesha kwamba kuna uongozi bora na kuna ushirikiano mkubwa sana sana kutoka kwa timu yote ya Jua Kali. Na kitu kingine ambacho niwakumbushe, tusifurahie mafanikio ya mwaka mmoja tukasahau huko mbele. Mashindano ni makubwa. Kila siku nafikiri nyie mnaona tamthilia mbalimbali zikiwa zinazinduliwa kwenye platform mbalimbali. Ushindani ni mkubwa na kila siku watu wanaendelea kuwa wabunifu. Kwa hiyo muendelee kuwa wabunifu. Kitu ambacho kimewafanikisha hicho ni ubunifu katika kazi mnayofanya na pia jinsi ambavyo mnafanya uigizaji wenu. Kama mfano ile kitu ambacho alifanya Dora siku ile anatumbukia kwenye shimo mpaka Lea analia machozi. Vitu vinagusa sana. Bibiana na drama kila siku. Hata sasa hivi nimemsalimia nikamwambia bibi, kwa kweli umetisha. Tofauti yenu kubwa, na msiendelee kuangalia vitu ambavyo watu wengine wanafanya, lakini nyie muendelee kufanya yale ambayo yanaonekana nyie mko tofauti na tamthilia zingine hapa nchini na nje. Na niwapongeze mwisho, Lea, mmesema mmepata awards ngapi jumla? 13. 13 ni kwa sababu mmefanya vizuri, na maana kwa miezi 12 awards 13 ni kitu kikubwa sana, sio wengi wameweza kufanikiwa hivyo. Kwa hiyo nawapongeza tena.
Bongo.